Njoo, mwambie mimi siji kwa sababu wewe mimi sikujui. Vipi? Mwambie vipi? Siji kwa sababu wewe
Sikujui.
Siji kwa sababu wewe Mbona hamsemi nyinyi huku?
Sikujui.
Akikuita mtu usomjua, mwambie mimi siji kwa sababu wewe
Sikujui.
Sikujui. Sawa eh? La kwanza. Lakini jengine, nyinyi mnatakiwa msiyakaribishe makosa yale kwenu. Kwa mfano, mna tabia ya kuomba pesa hovyo, mnaomba pesa mpaka kwa watu ambao hamwajui. Kweli si kweli?
Kweli.
Nani anaomba pesa hapa kwa mtu asomjua? Mkimwona mtu mnamwambia babu ngaia pesa, hata kama humjui. Msifanye hivyo, ni vibaya. Sawa eh? Anaweza akakwambia twende nikakupe pesa, anakupeleka porini, anakwenda kukufanyia vitendo vibaya. Sawa eh? Kwa hiyo msiwe na tabia ya kuomba, msiwe na kawaida ya kuomba pesa. Mtawaomba wazazi wenu. Mtaomba nani?
Wazazi wenu.
Muombe nyumbani kwa baba na mama, wao ndio mtawaomba hela. Lakini mtu mwingine usimuombe pesa. Anaweza akakwambia twende ukachukue, ukamfuata, ukimfuata unakuja kujikuta unakwenda sehemu sio sawa. Mmenielewa vizuri eh? Kwa upande wa watoto wa kiume, nyinyi ndio mko katika hatari kubwa sana, kwa sababu watoto wa kiume sasa hivi kuna mtindo ambao wanafanyiana wao kwa wao wenyewe, wanaingiliana sehemu za nyuma za siri. Watoto wa kiume hapa wapo hawapo? Wapo hawapo? Wapo. Mnajua lakini hicho nilichokiongea mnamfahamu Afande Hamadi nyinyi? Watoto wa kiume wanafanywa vitendo vya kuingizwa vitu huko nyuma. Mshafahamu sasa eh? Nani anafanywa kitendo kwa nyuma? Anayefanyiwa kitendo kwa nyuma yupo? Hamna? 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 Nyie mmeelewa huko kufanywa kitendo kwa nyuma, mnafahamu? Hamfahamu? Nani hafahamu? Anayefahamu nani? Kufanywa kitendo kibaya kwa nyuma. Mnafahamu wote eh? Na wale waliokuwa hawafahamu, walimu wenu watawafahamisha. Asije mtoto mwenzako au mtu ambaye amekuja akakwambia vua suruali. Vua nini? Utavua? Utavua? Kwa hiyo mtoto wa kiume ukiambiwa vua suruali utavua? Huvui eh? Pigeni makofi. Asanteni. Ehe. Kwa hiyo kuanzia leo mje mseme kwamba kaja Afande Hamadi katuambia sisi sasa watoto wa kiume tusikubali mtu akikwambia vua suruali, nenda katoe taarifa nyumbani. Kaseme kabisa eti yule kaniambia eti mimi nivue suruali, halafu wazazi wako watachukua hatua. Sawa eh? Na mkiwepo hapa skuli, sawa, kuna ule muda wa kucheza cheza ule. Mnajikuta wanaume mnakwenda vichochoroni huko, msiende vichochoroni kucheza cheza, mbaki hapa hapa skuli. Sawa? Kwa hiyo suala hilo la udhalilishaji ni suala ambalo linatakiwa watoto wanafunzi wote kuanzia umri huu wafahamu na misingi yake, kwa sababu hichi kizazi kinakuwa kesho na kesho kutwa watoto wanaanza kuharibia wakiwa wadogo, wakishakuwa wakubwa zile kazi wanakuwa wanaziendeleza, lakini wanaanza kuharibiwa akiwa katika umri huu, na wakati mwingine mtoto anaharibiwa akiwa mzazi nyumbani hajui kinaendelea. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi kuhusu swala la udhalilishaji, wahakikishe kwamba wanatengeneza urafiki na watoto wao ili kuweza kupata siri na taarifa za matukio ambayo yanafanywa. Sawa eh? Watoto wengine hufanywa udhalilishaji na waliowazidi kwa umri, halafu akawaambia usiende ukasema nyumbani. Mmesikia maneno hayo? Anakufanya vibaya halafu anakuambia usiende ukasema, nyamaza kimya. Hapana. Akiwa imetokezea bahati mbaya, amekuzidi nguvu, akakufanya vibaya, ukifika nyumbani mwambie mama, mwambie baba ulichofanyiwa na mtaja alokufanyia. Sawa? Tumeelewana wanafunzi? Msije mkakubali eh? Sitaki kuja kusikia hapa eti kuna wanafunzi hapa wanafanyana vibaya vibaya hapa. Sitaki kusikia hayo maneno. Kwa hiyo na wazazi nyumbani wakae na watoto vizuri, kwa sababu dunia sasa imebadilika, ulimwengu umekuwa ni mwingine. Sawa eh? Kila mmoja saa hizi ana vitu ambavyo anavijua mwenyewe katika akili yake. Kwa hiyo lazima tufike pahali watoto wote tuwe wazuri. Sawa? Lakini jengine ni swala la usalama barabarani. Sawa eh? Nyinyi mnapotoka skuli mnapanda magari au mnatembea kwa miguu? Mnapanda basi eh? Mpaka nyumbani.
Hawako ambao wanatembea kwenda nyumbani kwa kutumia miguu ya kawaida kwenda zao nyumbani kawaida? Wapo baadhi, eh? Sasa niseme kwamba wale wachache ambao wanaenda nyumbani ni karibu, wanatembea kwa miguu yao, wanatakiwa wawe makini na usalama barabarani, kwa sababu skuli yetu ipo katikati barabara. Kuna barabara imepita katikati ambayo inapita vyombo vya moto. Kwa hiyo kuna kuvuka barabara wa mwanafunzi wa huku akienda kule, wa kule akaja huku. Lakini pia ambao wanashuka njia hii, sawa, eh? Wakati wanaenda zao nyumbani, wanatakiwa watoto hao sasa ama wazazi wao wafuate au kuwe kuna mtu anawaongoza wakati wa kurudi nyumbani, ili wasiachwe wakazagaa barabarani peke yao, kwa sababu hii barabara inashuka, hapa kuna mshuko. Kwa hiyo wakati mwingine chombo kinaweza kikafeli, ikakuta mwanafunzi kimefanyaje, kimemzua huko chini. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba watoto ambao wanaishi maeneo ya karibu wanafika nyumbani wakiwa wako salama. Wazazi wanafuata?
Wazazi wanafuata.
Wanafuata, eh? Ni jambo zuri. Nafurahi kusikia kwamba
Tunawapitisha njia za ndani.
wanapisha njia za ndani, eh? Basi kwa wale ambao wazazi wanaofuata watoto wao, niendelee kutoa wito pia kwa hili kwamba wazazi ambao watoto wao wanasoma katika shule hii ya Star Nursery iliyopo Kichungwani wasione tabu muda ambao umefika wanafunzi kuondoshwa shuleni, wafuate watoto wao waje kuwachukua. Si vyema mtoto mdogo wa miaka, umri wa miaka mingapi hawa? Watoto wenye umri kati ya miaka 4 na 5 eti unamwacha na rudi zake nyumbani akiwa yuko peke yake. Mimi niseme hata mwanafunzi wa darasa la kwanza na la pili bado hawajakuwa na uelewa wa mambo, hawajakuwa na mazingatio kuona barabarani wanatembeaje watu. Wanahitaji pia wazazi wawasapoti wa watoto kuwarejesha majumbani, wasiwache peke yao wakizagaa barabarani. Wakati mwingine kuna tokezea ajali ambazo zinasababishwa na uzembe ama wa watembeaji au wanaoendesha vyombo. Lakini hatutaki ionekane kwamba inatokezea ajali maana yake mtoto ndo kasababisha ajali. Ikitokezea bahati mbaya ya ajali ionekane kwamba uzembe wa dereva ndo umechangia kutokea kwa ajali, lakini sio mtoto kakatiza barabara wakati gari linapita. Kwa hiyo mimi nadhani ni vyema walimu mnaofundisha wanafunzi mwafundisha watoto pia waweze kutambua angalau utembeaji, sawa, eh? Wakati wakiwa wanatoka shuleni. Jamani, kwa hayo machache mimi naomba niwashukuru sana sana sana. Nimekuja kuwatembelea, lakini hii ni shehia yangu, sawa, eh? Ni miongoni mwa majukumu yangu ambayo ninafanyia kazi. Kwa hiyo niseme kwamba nashukuru sana sana, na nitakuwa mara kwa mara nawatembelea kuja kutoa neno katika shule hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.